Karibu tena kwenye channel yetu ya YouTube. Leo tutaenda kubana mbano yetu simple simple kabisa. Naomba tuwe pamoja, tujiunge mwanzo mpaka mwisho, wote tuweze kupata somo. Okay, tutaanza na nywele za nyuma. Kama unaweza ona tayari tushatenga nywele za nyuma, tunaenda kuzifunga. Tutafunga na uzi kwa kukaza, japo hatutokaza sana ili tusimuumize mteja. Utazifunga alafu utaziacha, baadaye utahamia kwa mbele, utakata mstari mdogo kama unavyoweza kuona, paka jeli yako kusafisha mstari. Hii itakusaidia kukata mstari ambao umenyooka. Then tutakata mstari wetu mdogo. Baada ya hapo, ina maana tutaenda kusuka nywele ya mkono ambayo ni ya mbenjuo. Okay, utaanza kwa kushika nywele za mbele, hakikisha unasuka vizuri, lakini usimvute sana mteja wako. Tunapenda kuwakaribisha kwenye chuo chetu ambacho kiko Dar es Salaam na jijini Mwanza. Chuo chetu kimesajiliwa kabisa na kinatambulika kiserikali. Karibu uweze kupata mafunzo yaliyokuwa bora kwenye chuo chetu. Utakapohitimu basi kuanzia shilingi 300,000 tutakupatia cheti. Karibu sana tuweze kuwa pamoja, na huo ndio mbenjuo wetu ambao tunaendelea kuusuka. Tutausuka mpaka mwisho kabisa. Okay. Baada ya hapo tutahamia kwa upande wa mbele. Nywele ambazo tumezitenga ambazo zipo zimetengwa na mbenjuo, tutaanza kuzikata mafungu ambazo sisi tunataka tutoe mafungu matatu. Unaweza ukatoa hata manne, inategemea. Baada ya hapo tutatoa fungu la kwanza, tutalifunga na uzi. Tutalifunga na uzi, then tutaritwist. Okay. Baada ya kuritwist tukimaliza mpaka mwisho, basi tutahamia kwenye fungu lingine la pili. Okay, tutachukua nywele ambayo tumeweza kutwist, tunaingiza katikati na hiyo nywele ya pili, then tunafunga na uzi kama unavyoweza kuona. Funga na uzi. Okay, tutaenda tunafunga hivyo. Baada ya kufunga na uzi, tutaenda kuitwist hiyo nywele na yenyewe. Baada ya hapo tutaenda kuhamia nywele yetu ya mwisho, tunaikata katikati. Baada ya hapo tunaleta hiyo nywele tunaiweka katikati yake, then tunafunga na uzi. Tukimaliza tunaitwist. Kwa wewe ambao ungependa kujiunga na mafunzo yetu, naomba utupigie kwenye namba hizo hapo juu uweze kupata maelekezo ya kuweza kujiunga na sisi. Hata kama hujui kusuka nywele aina yoyote, basi wewe tupigie, njoo ujiunge na sisi, tutakufundisha kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Okay, baada ya hapo tunahamia kwenye nywele za katikati na zenyewe tutazitenga mafungu matatu, tutazifunga kama nywele za mwanzo. Funga twist, funga twist kama unaweza kuona. Then tunahamia kwenye nywele za fungu la mwisho na zenyewe tunazifunga huku tunazitwist kama unavyoweza kuona. Mbano huu ni mbano simple, vile vile ni mbano mzuri sana. Anaweza akabana mtu yoyote yule, inategemea na sherehe anakoenda au sehemu anayoenda. Vile vile hata bibi harusi unaweza ukambana mbano huu. Baada ya hapo tutaenda kutumia rasta. Tutatumia rasta bunda mbili kama unavyoweza kuona. Rasta zetu ni fupi, unaweza ukatumia hata rasta ndefu. Utaenda kuziweka kwenye ile fungu la nyuma, baadaye unaanza kuzibana na chupio kama unavyoweza kuona mwanafunzi wetu anavyobana. Huyu ni mwanafunzi ambaye alianza mafunzo chuoni kwetu akiwa hajui kusuka nywele au kufanya kitu chochote kile. Tumemfundisha mpaka sasa hivi anajua vizuri sana. Okay, baada ya hapo tutaenda kumwekea viurembo, vinakshi, ili kuweza kuboresha mbano wetu. Okay, unaweza ukajionea mbano wetu ulivyopendeza kwelikweli. Mbano ni mzuri, ni mzuri sana, na hii kazi ni kazi ya mwanafunzi wetu. Amebana vile vile amefanya simple makeup. Tunakukaribisha sana, karibu mno.